Ibwega ntu betu mugeni. Bwebabega. Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua, I want to welcome you, my brother, to North Imenti. Tunakaribisha brother wetu. Hi bro. Hi bro.
Hi sis.
Hi bro.
Hi sis.
Hi bro.
Hi bros. Hi sis. Hi bros.
Asante sana. Mheshimiwa Gachagua, two things are happening in this makutano. Hii barabara tumepitia ilikuwa ile mojawapo ya barabara ya Mau Mau Road. We were supposed to get a dual carriage hapa. Lakini hii hapa North Imenti, mbunge wetu unfortunately amekuwa business partner wa Kasongo. Kweli urongo? Kweli urongo? Kwa hivyo hawezi kututetea. Kesho kuna amri naomba Mheshimiwa Gachagua atoe. Sisi ni wakulima wa maziwa, na kesho tunasikia Kasongo anaenda wapi? Sasa nataka niombe hivi, kuna amri nataka wa brother tutolee. Sisi kama wakulima wa maziwa, kama Kasongo ataleta milk coolers to all the dairy cooperatives, msiende. Hiyo amri ni yeye atafanya nini? Na mkienda, kuna kitu nataka awasaidie. Awaambie pesa ya kupiga makofi ni ngapi, pesa ya kuhudhuria ni ngapi, na kucheka ni ngapi. Atatuambia. Mnataka tuambie? Mnataka tuambie? Mnataka kuambiwa? Mnaambiwa, mnataka kuambiwa? Mambo ni mawili. Mambo ni mawili kesho. Tuambiwe hii barabara yetu itakuwa dual carriage siku gani, na milk coolers ya farmers cooperatives anabeba ngapi kesho? Tunasikia? La sivyo, mheshimiwa atoe amri, tutafuata. Huyu MP wetu naye juu amekuwa business partner yake, wacha aende nyumbani. CK afanya nini? Wangapi wanasema CK, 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 CK? Asanteni sana. Harambee! Harambee! DCP! DCP!
Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Haya, makutano oye! Makutano oye! Mbele kidogo. Haya, songa mbele kidogo. Ground hapa inasemaje? Hapa ni one term. Hapa ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe muongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee?
Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Mimi watu ya Meru nimekuja hapa nyumbani. Si mnajua hapa ni nyumbani? Si mimi ni mwana wa Mware? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Hi bro. Hi bro. Hi sis. Hi sis. Hi bro. Mabro munipatie mabro, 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 mabro. Masis, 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 masis. Si mnajua mimi nimeunganisha mlima? Niunganisha mlima nisiunganishe? Mlima ikiwa kitu moja. Sisi tangu zamani ndio chakula yetu iive. Nyungu yetu ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Ya Mkikuyu, Muembu na Mume. Huyu Kasongo alikuwa anataka kutumia ile mtu ya soprano kugawanya mlima. Nikamwambia Kasongo usiguse mlima. Aligusa hakugusa? Mambo yake imeharibika, haijaharibika? Tumemalizana na Kasongo. Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Na hii seneta yenyu na wabunge ni wasaliti, si wasaliti? Waende nyumbani wasiende? Mimi nataka Wameru tugawane kazi. Hii kazi ya kufukuza Kasongo ni ngumu, lakini mimi na huyu tutafukuza yeye. Nisukume Kasongo? Nimsukume? Nimsukume? Mimi nimesukuma Kasongo halali. Akiamuka Gachagua, akiamuka Gachagua, akiamuka. Unajua yeye hakuwa anajua sisi ni watoto ya Mau Mau, si ndio? Sasa kazi tugawane, mimi na captain mtuachie kazi ya Kasongo. Kazi yenu ni ya kufukuza wasaliti, ndio? Mtaweza? Mtafukuza wasaliti? Kazi ya wasaliti kuwafukuza niwachie nyinyi. Wameru mpo? Mtafukuza wasaliti wote? Mimi nauliza, huyu Kasongo hatakii watu ya Meru mema, anatudharau, ameua watoto wetu bure. Wewe ni senator, wewe ni mbunge, umechaguliwa na Wameru, unafuata Kasongo yule naua watoto wenu, unafuata Kasongo yule na dharau jamii yenu. Ni ujinga si ujinga? Mtawafukuza? Mimi makosa nilifanya na munisamehe. Mimi ndio nileta Kasongo hapa, kweli ama uongo? Mimi nilikuwa naona kama yeye ni mzuri kwa sababu alikuja na Biblia, si ndio? Kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Alitudanganya, hakudanganya sisi. Watu ya Meru, nikiwa mtoto wenu, mama wangu akiwa Mmeru, nikiwa hapa nyumbani kwa heshima kubwa na kunyenyekea, nikiwa naaibika, naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Mnanisamehe wa Meru? Lakini tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudi. Hii makosa nilifanya ya Kasongo, mimi nitaongoza nyinyi kurekebisha. Turekebishe, tusirekebishe? Aende asiende? Huyu makosa nilifanya tukiwa na huyu captain, tulienda harusi na gari ya Kasongo. Kufika kwa mtoni akatuambia tufanye nini? Sasa tumechanuka, tumetengeneza gari yetu, chama chetu ile yenyewe kinaitwa nini? Kinaitwa hiyo ndio gari yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na tunataka tukuwe na chama moja iko na nguvu, tuchague wabunge wazalendo, watu ambaye hawezi kuuza jamii. Ndio pale bunge tukuwe na nguvu, tusaidie na tutengeneze mambo yetu. Mtaunga DCP mkono? Si mnajua alama ya DCP? Nikisema DCP unashika masikio, nasema sikiza. DCP. DCP. Hapa kumebaki mtu ya UDA. Wewe mama, wewe ni wa UDA. Wewe ni wa UDA. Wewe ni wa DCP. Wewe ni wa UDA. Umehama. Kuna mtu ya UDA hapa?
Kuna mtu ya UDA? Wangapi wamekataa UDA? Wamekataa UDA. Ya mwisho ndio nipatie hao viongozi. Kesho tuko pale Igembe. Naambiwa mbunge ya pale Tigania East ati anapanga wahuni ati watupige pale Mkinduri. Huyu mbunge ingine ya Igembe North anaitwa Taitumu ati anapanga watu pale Lare. Wewe mkuwe tayari, tunakuja. Vijana mpo? Wewe Kasongo, wewe Kasongo, umetutumia vibaya kama Wameru, umetudharau, umetukosea heshima, umefuta watoto wetu kazi, majenzi umeua. Baada ya kutufanya hiyo yote, unatuma wakora wakuja wapige watoto wetu, wapige wamama. Mimi nakwambia wewe Kasongo, wewe hujui Wameru wamonete tuko neguo. Huyu mtu anajua Wameru kweli? Sisi damu yetu ni ya kuchemuka haraka. Unajua saa ingine, saa ile unaona mimi nachemuka damu, ni ile damu ya Mmeru iko ndani yangu. Wameru mpo? Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wasaliti waende wasiende? Sasa huyu Kasongo anakuja hapa kesho, mambo ya maziwa. Alikuja mwaka jana akatudanganya. Eh? Ameru, mnataka Kasongo hapa? Akuje asikuje? Na wangapi wanasema Kasongo asikuje Meru? Sasa wewe Kasongo, Wameru wamechoka na udanganyifu wako. Wewe ni mtu ya uongo. Ulikuja ukadanganya wakulima ya maziwa. Sasa kesho atunaletwa na Soprano kudanganya Wameru. Hapa hakuna wajinga, wajinga waliisha. Wewe enda udanganye wabunge. Ita Soprano na seneta na wabunge wote 10 uwafungie pahali uwadanganye, si ndio? Adanganye wabunge asiwadanganye? Amdanganya yule Soprano. Lakini Wameru wamechanuka. Hii si watu ya kuja hapa kudanganya. Mimi nataka sasa nimkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi.
Antu a Makutano nebue nebue we ai nkubukiria nkobia antu betu, tujipigie makofi. Kwanza ndibwiri bwega sana nontu bwa kumira na wingi sana kukaribisha kiongozi wetu kana party leader Rigathi. Nataka kuhakikishia vile mmesikia akisema wakati huu kana itare iria taure kaendende kathithi atia, kaendende kathithi atia, makosa tutecokera ringi, makosa tutethithia atia, tutecokera ringi. Na kwa hivyo nataka kuwaomba nyinyi nyote tuungane pamoja. There is strength in unity. Na inya yetu ingwataniro. Na ndiburombe turia nontu turi antu baingi kabisa, na kiama kietu kina antu babaingi muno. Biria nkuburomba thaa ii tukwendia kiama ingwataniro, na ndibwire mboi ititana ciamwe gontu aciendene muno, kaigira kuriwa imbiti, kaigura ikuriwa i isimba ngikumenya kaigira kuriwa nembi batu nende bokwibito watanirite atongeria Kalonzo Musyoka, Rigathi, Mithika, Martha, Muturi twinthe nikenda tuhakikisha Kasongo ifikapo 2027 ni one, ni one. Sasa tunaomba mtushikilie na mchunge huku Mboma pokarienja kabisa, na bomenye kama tunafukuza Kasongo na Kenya yote tuko nao kwa kutoka pande za Nairobi na kwingine. Tungetaka mujue tuko nao na tungetaka wasalimie. Na hata hapa tuko na bwana Mutuma hapa ambaye anataka kiti ya MCA, si ndio? Iba muji aterea wapi ile kitu wa Mutuma anasimama asalimiane kidogo. Tuna mheshimiwa Karo Muriuki hapa. Inani ngebosere Wapi ile pahali watu walikuwa wanasimama? Tunataka watu wasalimiane kidogo tafadhali. Iko nini? Eh? Sasa ngojeni. Wacha MCA wenu hapa wasalimie.
Haya, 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 mko tayari? Harambee! Harambee! DCP! Tunasema sikiza ground DCP. Mimi naitwa Wakili Joel Mutuma Buria, nilikuwa nimesimama hapa kiti ya MCA. Na antu betu nkubwigua kiriro kiria bwinakio miradi ite kuthira tira na aria antu betu bali baithina, antu bathoko ithina, nthaka cietu cia mikokoteni ithina, turuga antu bau bonthe amwe na Kasongo imbi one term teu antu bau bonthe imbi na ndi turuga batu twi nyuma Captain Mithika na kiongozi wetu Gachagua te sawa tuthiria karwimbo Kasongo bae, Kasongo bae bae, Kasongo bae, Kasongo bae bae. Haya, mbarikiwe na tuko pamoja.
Tuko na Mheshimiwa Jane Kiara kutoka kule Naivasha. Jane Kiara, sema kitu hapo. Wacha tusikie wageni kidogo. Mheshimiwa Kiara Morio na Gakuya tuwaongeleshe, alafu sasa tu switch nyumbani. Karani etera relax. Wewe msiwe. Mheshimiwa Jane Kiara mbunge kule Naivasha. Makofi kwake tafadhali.
Andũ ma Meru mugeni, Bwana asifiwe. Ndio mnatokeanga. Mimi nimetoka Naivasha, nisikie mnasemaje, nisikie ground, kwa sababu wabunge wenu wote, njama ya kufukuza Gachagua ilipopangwa, wote walipokea pesa, wote walipokea pesa, hakuna hata mmoja. Kasongo alisema hivi, wacha niwaambie mambo ya Kasongo. Kasongo tukamchagua, maendeleo amepeleka Kisumu, akasema Mount Kenya anajua ile kitu atafanya, atakuja na pesa. Utauza roho yako wewe? Pesa iko na hao wabunge, na Kasongo ako na pesa nyingi sana. Pesa ikija, ikitoka kwa MP, kwa women rep, kwa senator, kuleni hiyo pesa, lakini usiuze roho yako, si ndio? Dedan Kimathi aliingia msituni akiwa miaka 30. What am I saying? Youth, nyinyi ndio mtaokoa nchi hii. Nyinyi ndio mtaokoa nchi hii. Youth, nyinyi ndio mtaokoa nchi hii. Kimathi aliingia msitu akiwa 30 years. Msikubali kuhongwa na pesa, lakini ikija muikule. Hiyo pesa ndio ilipewa wabunge wakauza Gachagua. Tafadhalini, kwa sababu Kasongo hiyo ni njama yake alikuwa naye, ya kwamba nitatumia watu wa mlima waniingize ofisi, wakifika niwagawanye, niwaambie kuna East, kuna West, kuna South, ndio tusikue kitu kimoja. Tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa kitu kimoja, tutakuwa kitu kimoja wa Meru. Harambee!
One time. Power. Haya. No, no, no. Wewe pia yule ako karibu hapo. Nditia. Hapo. Morome na watu karibisha antu betu ndaika kuba wiete tiometi bake. Hey, tema. Rewa antu betu baria yo atoijira.
Harambee! Wameru harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Amepora ama hajapora? Amepora ama hajapora? Sasa mimi nawaambia Wameru, wakati umepambazuka, Huyu Kasongo ametuchukua ufara kwa muda mrefu. Yeye tulimbeba na mgongo, alipofika kule akasema sisi tuzame kwa mto, yeye akakula matunda peke yake. Aende asiende?
Aende.
Aende asiende? Kasongo akatengeneza serikali bila Gachagua na Mount Kenya. Lakini nawaambia ujumbe wa leo wenzangu, huyu jamaa asifikiri sisi ni mafara, ate anatuchorea, ate kuwa na Meru East, kuwa na Mount Kenya East na Mount Kenya West. Hiyo mtakubali? Mtakubali? Mtakubali kugawanyishwa na madugu zenu? Mkumbuke Gema. Gema si ya leo, na Gema ni ya mawe tatu. Iko Momero, iko Muembu, iko nani, iko Mukirinyaga. Na sisi wote, sisi ndio mawe ya Mount Kenya. Na leo ujumbe wa Kasongo ni kwamba wewe Kasongo umemora mali Kenya mzima, umepora mashamba, umepora pesa, umepora kila kitu, umemaliza uhusiano na nchi jirani, unapora mpaka Sudan, unataka kutuletea vita Kenya. Wewe tunakuambia funga virago, enda nyumbani.
Aende nyumbani.
Harambee!
Asante sana, asante sana.
Harambee! Asanteni sana, thank you.
Mheshimiwa Mwadhi ako karibu hapo. Mwadhi, Mheshimiwa Mwadhi, wewe watu wa nyumbani wangoje kidogo. Yes. Mwadhi. Mheshimiwa Mwadhi.
Hi bros. Hi my brother. Hi my sis. Tuko sawa sawa. In fact nilisahau Kasongo anakuja. Na huyu Kasongo si tumemalizana na yeye. Sasa sisi tumekuwa wafanyabiashara. Sisi wa Meru ni watu ya biashara. Si Kasongo wako na pesa. Akija mkutano iko bei ya kwenda hiyo mkutano. Na bei ni kali. Kwa sababu ni ya kwenda kusikiza uongo. Kwani utasikiza uongo tu bure? Si uongo lazima ulipe. So bei ya watu ya Meru County ya kwenda kusikiza uongo ya Kasongo ni shilingi 3,000. Tumekubaliana? Ngapi? Na usitoke nyumbani kabla hujapewa. Hii wajumbe wakipewa pesa na Kasongo wanakudanganya, mkutano ikiisha anazima simu. So upewe kabla hujatoka nyumba. Mkifika pale waseme upige makofi. Kupigia Kasongo makofi kwa sababu ni mtu ya uongo ni elfu ngapi? Akisema ucheke uongeze 1,000. Si ndio? Kwani utaonesha Kasongo meno yako bure? Eh? Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Na mimi ningetaka watu ya Meru mkuwe kama watu ya Embu. Watu wa Embu, Kasongo tulienda na yeye pale katika sherehe ya Bishop wa Catholic. Akaamuka akasema mambo yake, akaingia uongo. Oh, sijui watu ya Embu nataka nimjengee manyumba. Akaambiwa na watu stop. Akaambiwa hatutaki huo. Akaingia oh, sijui mambo ya SHA inafanya kazi. Akaambiwa kwenda. Watu wa Meru nataka mkuwe wakali kuliko watu wa Embu. Kasongo akija hapa kumdanganya, mumwambie afanye nini? Namwambia ni one, mtamwambia Kasongo ama mnamuogopa? Mnaogopa Kasongo? Hii Kasongo ni mtu ya kuogopa? Si mimi nang'ang'ana na yeye. Mtafuata mimi kung'ang'ana na Kasongo? Kasongo akija hapa akitoa uongo, mnamwambia ni one. Mnamwambia sisi watu wa Meru, we are tired of your lies. You have cheated us for too long. You cannot continue to cheat the people of Meru. Tumekubaliana? Asante. Haya, tuko na senator. Nani yako hapo? Gen Z.
Harambee! Harambee! Gen Z